Sayona Fruits Limited, watengenezaji wa vinywaji mbalimbali vitamu na vyenye ubora zaidi. Leo tutaangazia zaidi utengenezaji wa mango juice, juisi ambayo imekuwa gumzo mtaani kutokana na ladha asilia ya embe pamoja na vifungashio vyake vya box na chupa. Mtazamaji, ukiongelea miongoni mwa viwanda vinavyofanya kazi kubwa na kutengeneza vinywaji pamoja na bidhaa zenye ubora wa hali ya juu katika Afrika, basi Sayona Drinks Limited ni kiboko yao. Leo tutajifunza na kutazamia kwa undani zaidi ni jinsi gani kinywaji hiki ambacho kimekuwa gumzo mjini kutokana na utamu wake na ubora. Nazungumzia juisi ya embe ambayo ina ladha asilia inayotengenezwa na kiwanda hiki cha Sayona Drinks. Moja kwa moja tutaangazia zaidi hatua ya kwanza, jinsi gani ambavyo sukari, maji, ambapo vikichanganywa mchanganyiko huo unaokuwa syrup pamoja na raw materials nyingine kama vile flavor pamoja na syrup, sukari nayo vinavyotumika katika kuandaa kinywaji hiki kama hatua ya kwanza. Huyu ni Shamim akituonesha maembe yaliyokamuliwa kama hatua nyingine.
Kwa majina naitwa Shamimu Ismail Simbula, ni mmoja wa quality wa Sayona Fruits Limited Pwani. Hii ni moja ya material ambayo tunaitumia katika mango juice, kwa sababu pia kuna material nyingine ambayo inaitwa pulp. Hii ni mango pulp ambayo ni maembe yanayotoka Tanzania, tunayatengeneza wenyewe hapa hapa, kwa hiyo hatutoi nje. Hii ni ya Tanzania. Hapa kabla hii pulp hatuja idamp au kwa ajili ya kutengenezea juisi, lazima tuangalie quality parameters. Tunaangalia kiasi cha sukari kilichopo hapa, tunaangalia pH, tunaangalia acidity ili kujua kwamba je, inafaa au haifai. Pia tunaangalia appearance pamoja na harufu. Kama itatokea labda quality parameters zimedivert, tunairudisha. Kama zitakuwa pia zimekubalika, ndipo tunaporuhusu iweze kutengeneza juisi. Tunaendelea na prosesi zetu za utengenezaji wa juisi. Leo tunaendelea ni tunatengeneza mango juice. Hapa tuko kwenye standardization tank ambalo kuna tenki hili hapa na hili hapa. Tunasema ni standardization tank kwa sababu hili ndio tenki ambalo tunaangalia ubora au quality parameters za juisi zetu. Na quality parameters tunaziangalia kutokana na under TBS na TFDA ambavyo wanazihitaji. Hapa tunaangalia Brix, pH na acidity kama ziko sawa. Kwa mfano kwenye mango juice Brix tuna standardize kuanzia 13.6 mpaka 13.5. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu mzigo kwenda filling kama haujafikia kiasi cha quality parameters ambacho tunakiangalia. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo kuna ndani ya tenki kuna juice, kuna agitator na ingredients zote ambazo zinahusika na juice. Ili kuangalia hizo parameter tunachukua sample. Kuna sehemu hapa ya kuchukulia sample na hii ndio sehemu ambayo unachukulia sample, tunapima sample. Tukijiridhisha sasa hiyo sample kwamba ipo sawa na juisi yetu kila kitu kipo sawa, tunairuhusu kwenda kwenye sterilization processes. Karibuni sana.
Mtazamaji, hii ni hatua ya tatu. Kutana na Saningo Moran. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Saningo Molel, ni chemical engineer, nipo katika kiwanda hiki cha Sayona. Kinachofuata sasa hivi ni hatua ya tatu katika kuandaa kinywaji chetu cha mango juice. Kwa hiyo katika hatua hii, baada ya kuisha kuwa umetengeneza sukari imeyeyushwa na kutengeneza syrup, katika hatua hii ni hatua ambayo inafuata ni kuchuja ile sukari. Kwa hiyo ile sukari inapokuwa katika mfumo wa kimiminika, tunapitisha katika mashine hii kuhakikisha kwamba tunachuja kama kuna uchafu wote ambao unakuwa katika sukari ile. Na natumaini mwenzangu ameambia kwamba ile sukari ikishakuwa imeyeyuka inakuwa inaitwa syrup. Kwa hiyo syrup ile inakuja inaingia kwenye mashine hii. Kama tunavyoona hapa kuna vikaratasi ambavyo vinaonekana. Mashine hii inaitwa filter press. Kwa hiyo kazi yake ni kwamba ile sukari inapopita inachujwa na haya makaratasi ambayo yanakuwa yanaonekana. Kwa hiyo kama kuna uchafu wowote unakuwa hauwezi kupita kwenye haya makaratasi. Kwa hiyo sukari inapita, then baada ya muda inatoka, inaenda inachanganywa na juisi ile.
Mtazamaji, bado tunakuonesha namna kinywaji hiki cha embe ambapo unapata ladha ya asili ya embe yenyewe. Kutana na Karan Dubey, mtaalamu huyu mwingine, yeye atatufafanulia hatua hii ya mwisho.
Well, my name is Karan Dubey. I am working in Sayona Drinks as a shift technician. I am looking after the filling process in this plant. As you can see, See, this is juice filler. From here, the bottles, or you can call the chupa in Swahili, comes from here. We have a bottle rinsing unit, which acts as a bottle cleaning unit. It has RO water. The water, the maji, is processed by RO. Then we have this filling unit. Filling unit, this kind of filler is called gravity filler. The juice, when it comes in the wall, it automatically fills due to its own weight. You can see here we have wall system. There are 72 walls here. Then from when it is filled, it is transferred to capper unit, Funiko unit, as we call here. Funiko gets tight on the bottles. The bottles are sealed from any kind of outer contaminations. And this filler, we have 40 rinsing units, 72 walls, and 14 capper units. And after that, the bottles goes to inspection unit, where our inspection people checks any without any Funiko bottle, any chupa damage, any half filled, any overfilled.
Na sasa ni hatua ya kutengeneza maboksi pamoja na chupa. Kumbuka vinywaji hivi vinapatikana kwa ujazo tofauti tofauti, yani mils 200, mils 350 pamoja na mils 1000. Na aina za mashine wanazotumia hapa Sayona Fruits Limited wanatumia mashine za aina ya GS Pack Machine. Mashine hizi zina uwezo mkubwa wa kuzalisha carton zifuatazo: chupa ndogo ama boksi ndogo za mils 200 ndani ya saa 24 hutoa carton 7500, na upande wa mils 350 ndani ya saa 24 hutoa carton 6000, na pamoja na mils 1000 ndani ya saa 24 hutoa carton 6000. Mtazamaji, hii ndiyo Sayona Fruits Limited, na siku ya leo tumeanzia hapa Chalinze Mboga. Na ni jinsi gani ambavyo kiwanda hiki pekee hutengeneza kinywaji hiki ambacho huwezi ukakipata sehemu yoyote ile. Tunda Embe Juice. Kinywaji hiki ni kinywaji chenye ladha ya asili. Kumbuka, kwa wewe ambaye unataka kuwa wakala wa Sayona, hasa hasa kwa kinywaji hiki cha Tunda Embe, Tunda Embe Juice ya asili, unaweza ukawasiliana nao na ofisi zao. Makao makuu ya ofisi hizi zipo Mikocheni, au unaweza ukawaandikia barua pepe kupitia PO Box 3030 Dar es Salaam. Lakini pia kwa namba zao za simu ni +255 222 772082 au kwa fax 255 222 772076, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe, yani email sales@sayonadrinks.com, au kwenye website yao yani www.motsangroup.com.